Nilimzaa akiwa mzima, ila baada akija alivyokuja kufikisha miezi 3, mtoto wangu ulimi ukawa unyanyuki, ulimi haunyanyuki.
Ulimi haunyanyuki.
Hivi vyote hivi vilikuwa vimeziba, sehemu za hapa zilikuwa zimeziba, kula kawa nashindwa. Mimi nasali katika kanisa la Pentekosti, nikawa nimeingia kwenye maombi ndani ya wiki moja, nikawa nimesikia sauti inaniambia huyo mtoto ana kimeo. Nikampeleka, waenda wakamwangalia kama ana kimeo. Ni kweli mtoto alikuwa na kimeo, wakakikata. Baada ya kukikata, tumekaa tumemaliza wiki kama 3, mtoto hawezi kula, mtoto hawezi kufanya kitu chochote, anazidi kuisha. Nimekaa nikampeleka, nimehangaika hospitalini mengi, lakini ugonjwa haukuonekana ni ugonjwa gani. Lakini baadaye nina bibi yangu anakaa Tegeta, na yeye mwenyewe anasali KKKT, akaniambia nilete uje muangalie mwenyewe huyo mtoto shida ni nini. Nikampeleka. Baada ya kumpeleka, tukawa tumempeleka hospitali za Wachina. Tumempeleka pale hospitali za Wachina, kaangaliwa, kaambiwa mfumo wa hewa na mfumo wa chakula umeathirika, na vile vile mdomoni ana bakteria.
Hewa.
Sasa hivi anatumia dawa, lakini katika ulimi bado ulimi hauna.
Okay. Mtoto yuko wapi? Njoo mtoto. Njoo mtoto. Jamani, apone asipone mtoto? Apone. Baada ya wiki moja atakuja na ushuhuda huyu mtoto. Sikiliza. Kwa mtoto hali vizuri. Hali.
Peace.
Eh?
Peace.
Mtoto hali chakula. Chakula hali.
Chakula iko hali sasa hivi anakula, lakini sio kula kivile, sababu ulimi upande mmoja ni kuzito, katika kutafuna ni kuzito upande mmoja.
Aha. Afu kamepoza kweli. Angalia, hii vita sio ya mtoto. Hii ni vita ya wazazi.
Alafu vile vile kifua anakuwa anakoroma sana, anakuwa kama vile kuna
Sikia, una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Huyu huyu tu. Aka kamoja. Umeolewa?
Ndio.
Ah. Afu angalia katokee aka kamoja. Nako nakataka. Mtoto apone asipone? Mami, huwezi kuamini anapona leo leo mtoto. Utashangaa atanenepa na atachangamka. Jumapili utakuja na ushuhuda. Kuna kitu ambacho ulikuwa hawezi kufanya, atafanya. Atakula, atacheza, atachangamka. Umesikia?
Na mwenyewe na tatizo la kusikia.
Utausikia vizuri. Sogea hapo.
Nilizaliwa nasikia vizuri, lakini wakawa wamenisafirisha baada ya mamangu mzazi kufariki. Alifariki nilikuwa na miaka 4. Mamangu mzazi akafariki. Kwa hiyo nikawa nimesafirishwa, nimepelekwa Tanga kusoma. Nimeenda kusoma kule na masikio yakawa
Yakaziba. Sogea hapo upone mami. Inua mikono yako juu. Mwanao anapona na wewe unapona. Sawa, inua mikono yako juu. Utasikia kwenye masikio kuna vitu kama vinavuma, lakini pia kwenye meno haya. Haya. Hayo. Hayo meno haya. Hiyo roho iliyotumwa. Come out! Mwisho, mwachie mtoto. Angalia hizo roho zinakamatwa. Come out! Hautastahimili. Mwite mtoto. Hautastahimili. Hautastahimili wewe uliyekaa hapa. Wewe uliyekaa humu. Hizo roho za ukoo. Roho za ukoo. Mwachie mtoto leo. Pepo kiziwi. Come out! Naondoka, ondoa mizigo yako. Ondoa mizigo. Ondoa mateso, ondoa kilio. Namtangazia uponyaji mtoto na huyu mama. Mama na mtoto. Mama na mtoto. Imeandikwa Luka, nenda katika kijiji utamwona punda na mwanapunda wamefungwa. Punda na mwanapunda wamefungwa. Mtoto na mama wamefungwa kwenye mti mkubwa. Wafungueni. Anafungua jamani, anafunguliwa. Anaachiliwa kuanzia utosi. Kuanzia utosi.
Kuanzia utosi kila mayanda. Angalia kuna kitu kinang'oka. Tayari kinang'oka. Mzigo unaondoka. Mzigo unaondoka huo. Huo mzigo unaondoka. Njoni nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo. Huo ndio uzuri wa Yesu. Angalia, anaondoa mizigo, mateso na kilio. Zitakapakata. Wamesofisha mafanikio yake, masomo yake. Ay. Ewe mzigo mzito, toka juu yake. Hautastahimili. Ondoa kamba zako, mizigo yako yote ondoa. Ondoa kila kitu. Ondoa mizigo mizito. Ay. Hey! Anafunguliwa. Watu sema afunguliwe. Sema afunguliwe. Sema tena afunguliwe. Sema aachiliwe huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Angalia anaachiliwa. Namtangazia ukombozi kutoka leo. Nafsi yake, nyota yake, akili yake. Umesema jina lake nani? Rita. Rita, na kutoa kwenye mti mkubwa. Na kutoa kwenye mizimu ya kwenu. Rita, nafsi yako, nyota yako, akili yako, uzao wako, ndoa yako. Rita, Rita. Angalia anapotoka. Zeta kapazatayama. Oh, anatoka Rita. Masikio yake yanatoka. Hey, ona hiyo. Futa hilo vazi. Ondoa mizigo mizito. Chomoka haraka. Ondoa kila kitu. Namtangazia uhuru. Rita, njoo. Namtangazia uhuru kuanzia leo. Namtangazia uhai mpya. Usingizi mzito uwe juu yako. Usingizi mzito wa Roho Mtakatifu. Usingizi uko juu yake. Lala usingizi. Lala usingizi. Nimesema lala usingizi, ufanyie operation. Anafanyia operation. Wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Wewe. Sababu. Oh. Wewe. Wewe Yesu. Wewe Yesu. Oh. Wewe Yesu, wewe. Wewe Yesu. Akili ina uwezo na wewe Yesu, wewe. Haleluya. Wewe ni sababu Yesu. Wewe. Wewe. Oh. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu Yesu.
Uwe hai kuanzia leo.
Wewe ni sababu Yesu. Wewe ni sababu. Healing. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu.
Ondoa
ya mimi kuishi.
Ondoa hicho cha kwako.
Wewe ni sababu. Wewe ni sababu Yesu.
Ondoa hicho.
Wewe ni sababu.
Ondoa mzigo mzito. Tapika uchawi, tapika uganga, tapika agano.
Wewe ni sababu. Wewe ni sababu Yesu.
1, 2, 3.
Haleluya. Wewe ni sababu Yesu. Moto unapita kama umeme na kuangusha, lala usingizi. Mwache hapo. Oh. Ya mimi kuishi. Asante. Amen. Asante. Mami, sema asante Yesu. Nimefunguliwa. Sema asante Yesu. Kidogo. Kidogo. Sema asante Yesu. Nimefunguliwa. Nimepona. Kwa jina la Yesu. Niko huru sasa. Niko huru. Nimepona. Baba, asante kwa neema hii. Natangaza mabadiliko kwa mtoto, uponyaji kwake. Mtu huyu akutukuze wewe. Aje na ushuhuda siku ya Jumapili. Usingizi mzito uwe juu yake. Lala usingizi hapo. Usingizi mzito uwe juu yako. Unasikiaje sasa hivi?
Ninajisikia vizuri.
Unasikia vizuri. Makofi kwa Bwana. Mami, uko huru, unaenda ukae.
Huyu mtoto ana tatizo la kuita usiku.
Umesikia? Vita ndio hiyo hiyo. Ndio.